Mama wa mtoto mmoja wa star wa muziki wa Bongo Flava Fahima ama Fahyvanny, wamekuwa wanamuita hivyo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, amekuja na tag ambayo inaelezwa kuwa ni kiashirio cha majibu kwenda kwa baba wa mtoto wake mmoja, kwa maana ya Vanny Boy Raymond, kutokea Mbeya City, the Green City, moja kati ya majiji ambayo yana sifa nyingi sana. Kupitia kwenye mtandao wa kijamii kwenye Insta story, kuna ujumbe ambao Fahyvanny ameuandika unatafsiriwa ni kama dongo hivi kwenda kwa Vanny Boy pamoja na Paula wa Kajala, ambao wote hao wanatajwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kutokana na a short video, a short pics ambazo zimeonekana. Sasa kabla sijazama deep zaidi kuambia nini ambacho Fahyma amekifanya, nikwambie tu kuna a short pics ambazo zinaonekana kwenye mtandao wa Snapchat wa Paula. Alikuwa ameshare feeling yake ya mahusiano yake pamoja na Vanny Boy. Hii utaelewa zaidi kadri ambavyo utazidi kuwa unaendelea kufuatilia, au sio? Fahyvanny kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram amekuja na chapisho kwenye Insta story ambalo linatafsiriwa ni kama dongo kwenda kwa Vanny Boy. Kwanza kabisa ameanza kuandika kupitia kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram: usinifanye mtu mjinga kwa ajili ya manufaa yako. Hiyo ni post ya kwanza kwenye Insta story kwa Fahyvanny. Mimi nimekaa kimya kwa muda mrefu lakini inatosha sasa, siwezi tena kufanywa mjinga. Kama haitoshi, ameendelea kuandika, anasema, nasema tena, njia ya muongo ni fupi. Mtakaposikia ukweli kutoka kwangu kila mtu atawachukia wanaume. Oh yes. Na wewe unayejiona umepata, labda nikwambie kitu, hujui chochote kile, utaendelea kufanywa mjinga na mpumbavu mpaka kufa kwako. Then aka hashtag malipo ni hapa hapa duniani. Fahyvanny anaendelea kuandika, nilikuwa nikidanganywa kwa muda sasa, ila inatosha, sihitaji kudanganywa tena, baki na huyo huyo, mimi sitaki tena, nitaendelea na maisha yangu na mtoto wangu, sihitaji kufanywa mjinga tena, naongea kifupi ila nitaongea kwa kirefu. Ameendelea kuandika Fahyvanny kwenye Instagram, anasema nimekubali kutukanwa, kubeba maumivu yote, nikijua navumilia kwa mtu ambaye ni wa muhimu kwangu, kumbe najidanganya mwenyewe. Imetosha sasa, siwezi tena endelea na huu mchezo ambao hauna mwisho, sitaki, kwa herufi kubwa. Wewe, naomba niseme kwamba hii familia umeiharibu kwa mikono yako mwenyewe, na ipo siku Mungu atakukumbusha. Sasa Fahyvanny anaendelea kuandika kwenye Instagram account yake, anasema kwa kukurahisishieni, sina mahusiano na wewe tena, maana umenidanganya vya kutosha. Endelea na hiyo familia yako mpya, mimi na mtoto wangu tuache hatu kuhusu kaa mbali mita 100. Unazijua mita 100 wewe? Zana au malaya zako ambao ameandika Fahyvanny kwenye Instagram account yake. Na chapisho bado linaendelea. Unashindwa kuilinda familia yako na mambo mabaya, ila kila siku wewe umekuwa msaliti wa mbele, mstari wa mbele kumradhi, kutudhalilisha kwenye jamii. Unasahau una mtoto ambaye anasoma kule shule, anaposoma hata waangaliaje watoto wenzie wenye familia zinazojiheshimu. Wewe umekuwa mstari wa mbele kuleta maumivu ya fedheha kwenye nyumba yako. Endelea kuwa uhuru, maana huu ujinga mimi sitaki tena, ameandika Fahyvanny kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa hizi ni stories ambazo zinaonekana kupigiwa mstari kumhusisha mshikaji ambaye amezaa naye. Hapa namzungumzia Vanny Boy kutokea ndani ya records label ya WCB. Moja kati ya tag za kizazi sana katika siku ya leo ambazo unapaswa kuweza kuzifahamu wewe ambao unaitizama kwenye YouTube ni kwamba, acha nikufungulie hii kodi uelewe. Ambaye anatajwa hapa bila shaka atakuwa ni Vanny Boy. Na Fahyvanny kwa nini anaandika huo ujumbe kwenye Instagram ni kwamba Vanny Boy anatajwa alikuwa anahitaji kuweza kumrudia Fahyvanny kwenye masuala yao ya mahusiano. Kwa nini amrudie wakati the stories ambazo zinazungumzwa sasa hivi ni kwamba Fahyvanny amesha break up na Rayvanny. Rayvanny yuko kwenye mahusiano na Paula, mtoto wa P-Funk Halfan Majani pamoja na Kajala. Sasa inawezekana ikawa ni msingi ambao unatengenezwa kwa ajili ya kuweza kutengeneza, wanasema zile motivation talk, yani taarifa fulani hivi za kuhamasisha, yani wanasema habari mazingira, yani just wengine wanasema kiki. Unaweza ukazungumza hivyo kwa ajili ya kuendelea kuzungumza sokoni, kwa sababu story kama ingekuwa imetoka ya kwamba Vanny Boy amerudiana na Rayvanny, maana yake ingekuwa just a big story. Lakini hata hii Fahyvanny kumkataa Vanny Boy kupitia kwenye posti zake kwenye Insta story is just a big story.
Ikumbukwe Harmonize jana alitease kuhusiana na ujio wake wa ngoma yake mpya akishirikiana na Awilo Longomba kutokea DRC Congo, H Baba, Victoria Kimani pamoja na Angela. Sasa inawezekana ikawa pia hii ni story nyingine ambayo inatengenezwa pia katika mstatili mwingine kwamba hawa watu wanahitaji kutengeneza kitu kikubwa sana ambacho kinapaswa kuzungumza na wambea wengi kwa lengo tu la kuweza kuondoa ile wanasema popularity stories kuhusiana na collab ya Longomba pamoja na Harmonize. Lakini kwa nini Fahvany asizungumze hii issue wakati wa siku ya birthday ya mtoto wake ya kuzaliwa ambao Diamond Platnumz alipost kwenye Instagram account yake? Lakini pia Vanny Boy naye alipost yule mtoto kwenye Instagram account yake. Watu walienda mbali sana wambea wakasema inawezekana bana Fahvany aliposti akaenda location kupiga picha na mtoto wake kwenye picha ya pamoja ili aonekane ili awe posted kwenye Instagram ya Vanny Boy. Lakini Rayvanny alichukua picha za zamani za yule mtoto na kuzipost kwenye Instagram account yake. Sasa bado story ni nyingi sana. Rayvanny anaonekana kumkataa, of course Fahyma anaonekana kumkataa Rayvanny na anamuasa pia Paula ambaye anatajwa hapa kwamba wewe unajidhatiti au unajidaia sana sasa hivi kuwa kwenye mahusiano na Rayvanny. Lakini Fahvany anamtaja kama mwanamume ambaye anaonekana kuwadhalilisha sana wanaume. Unaona kutokana tu na mazingira ambayo imekuwepo. Na hata sisi tumekuwa tunaripoti pia kwa kujaribu kuunganisha matukio kuanzia posti ya kwanza kabisa Rayvanny kwa Paula, at the end pia story ya juzi ya zile zilizokuwa zinatajwa video za utupu za Harmonize. Unaona Ndio maana leo Fahvany kupitia kwenye Instagram account yake anaonekana kumtaja Vanny Boy ni kama mtu fulani hivi ambaye anaonekana kukaa kwenye uwanja mkubwa sana wa kuwadhalilisha wanawake katika mazingira ambayo yameonekana kuweza kupigiwa mstari. Na kama haitoshi, anasema kwamba mtu ambaye anadhaniwa hapa ni Paula. Paula inawezekana akawa anajidai, yani anajidai sana, na ameposti pia kwenye Snapchat yake. Baadaye nitakwambia nini ambacho alikuwa amekiposti kuhusiana na mapenzi yake pamoja na Vanny Boy, ya kwamba kama anajidai au anajilingia yani kuwa na mahusiano na Vanny Boy, maana yake alert ambayo anaitoa Fahyma hapa ni kwamba atatumiwa tu kwa sababu ya misingi ambayo wao wanaonekana, na hata ya maudhui pia Harmonize aliyaimba kwenye track yake ya Vibaya, si ndio? Kwa lengo la kuweza kutengeneza uwiano wa kile ambacho wao wanakihitajia. At the end of the time jambo lao likikamilika, mshikaji atasogea na maisha mengine atakuwa yameendelea. Sasa kupitia kwenye mtandao wa Snapchat wa Paula, aliposti jana bwana, akaandika we love, we fight and love again, au sio? Tunapendana lakini pia tunasumbuana au sometimes tunagombana, lakini pia tunakuja kupendana tena kwa mara nyingine tena. Huo ni ujumbe wa Paula kupitia kwenye Snapchat account yake baada ya taarifa ile ya usiku kwa mkia leo kutoka ya kwamba wamekamatwa na polisi kutokana na zile stories ambazo zimekuwa zinazungumzwa sana kumhusisha yeye pamoja na mama yake kwenye ile nudity ama video ambayo inatajwa kuwa ni ya utupu ya star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Konde Boy Jeshi Harmonize, kwa mujibu wa tagi ambayo inaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. So unaweza ukaipigia mstari na kuichekecha, ukaicheketua, ukaja na ukaitua vile vile. Yalikuwa yanazungumza sana haya. Hatimaye ni kama kuna vitu ambavyo vimeanza kuibuka sasa kwenye mazingira ambayo inawezekana kuwa ni ngumu sana watu wengine kuweza kuyatafsiri, ama inawezekana kuwa ni ngumu sana kwa watu wengine kuweza kuyazungumza mbele ya hadhira, lakini sisi tunajaribu kuiweka wazi kwenye mazingira kama hayo. Kwa hiyo Paula wetu just like malaya, unaweza ukasema hivyo kwa mujibu wa hiki ambacho amekizungumza Fahvany. Wana Instagram tunakubaliana na hili, wana YouTube tunakubaliana na hili. Na vipi kuhusiana na dada? Huoni kama anaweza kana ichafua brand ya Paula au anachafua brand yake yeye mwenyewe? Inabidi watu waungane hapa kuweza kupinga sehemu ya kile ambacho kinaonekana kuzungumzwa kama just like matusi hivi Fahyma ambayo ameyazungumza. Jambo ni kubwa, jambo ni kubwa, na tunaifungua hii code kwenye mazingira ambayo yanaonekana kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ni moja kati ya stories kubwa sana kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram for today, na nimeona pia ni one of the finest stories ambazo zinapata tag na heshima kubwa sana kwa ajili ya kuweza kufikia wewe ambao unaendelea kuifuatilia Right About Now kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Hii kodi umeelewa vipi? Na nini ambacho unaweza kukizungumza ni kwamba Fahyma ameendelea wanasema kui rebrand kwa maana ya ile brand yake, ama ame-exist brand yake kwa kuweza kumnufaisha mtu mwingine kuingia kwenye njia ya kick, ama ni kwamba anaonekana kuweza kumchafua mtu mwingine hapa ambaye pia kwa wanasema habari mazingira inawezekana pia ikaja ikaleta madhara kwake, kwa sababu ambaye anazungumzwa hapa kwenye mahusiano yake yeye in public ambaye alikuwa anatajwa ni Rayvanny, na Rayvanny ambaye sasa hivi ambaye ako naye kwenye mahusiano ambaye tunafahamu in public ni Paula. That's how kwenye masuala ya habari mazingira inawezekana ikaleta shida hii. Na nini ambacho unaweza kusema, drop comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki. Usisahau yeye. Mama wa